Ninayo furaha kukutana tena na wewe mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Watoto wa Mjini. Ukishaniona unajua kazi yangu ni moja tu ya kukukarabatia huu mji, kukuhakikishia star huyu yuko wapi, anafanya nini, nini kimemkuta. Na wiki hii mambo ya connection, ndugu yangu. Unajua Bongo vile tunapenda connection. Unaambiwa hakuna kitu kizuri mjini kama kuwa na connection. Kama una connection ujue hauna mchongo. Utakuwa na mimi Karima Story. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na ndugu yangu wa 101 interview, namzungumzia K Mziwanda. Na kusiendelea kukaa na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kuburudika na Watoto wa Mjini, the number one show. Unakajua ukipita kwenye Instagram wanakwambia umeiona, alafu unakuta watu wana comment pale, he, ni hatari Lulu Diva, he, siwezi kuamini, hebu muangalie ndo yule sijui nini. He, basi nataka nikwambie Mange Kimambi amechafua hali ya hewa kama kawaida yake. Ameposti connection ya Lulu Diva kwenye application yake. Na tunasema sio jambo zuri, lakini inapotokea kwetu wa Mbeya lazima tuliangalie kwa jicho la kipekee. Kila siku tunapiga kelele kwenye mitandao ya kijamii, acheni kujirekodi, acheni kutuma video kwa wanaume au kwa mtu yoyote inahusiana na mambo ya connection au mapenzi. Sasa kwa Lulu Diva kila siku tunapiga kelele jamani, kila siku Lulu Diva, hata wewe jamani wa kuvujisha connection. Unajua mimi kuna engo ambayo naweza nikafikiria tofauti. Wabongo wanaweza wakajua imelinki bahati mbaya, lakini tunakoelekea huku hizi connection waga watu wanatoa kwa ajili ya hela. Mimi naweza nikasema Lulu Diva sio mtu wa kwamba hajui tunapiga makelele kuhusu kuvujisha connection. Tunashindwa kuelewa ni kwa nini na yeye kaamua kufanya hivyo. Tunapiga kelele kila siku jamani, connection sio kitu kizuri, msivujishe, msipende kujirekodi mkiwa wawili, sijui nini nini, lakini Lulu Diva ameona nyie mnapiga makelele, tukaamua kurekodi. Sasa inanishangaza kuona umeamua kurekodi mwenyewe, alafu inavuja, unazimia, unapata matatizo. What for? Umeinania nini sasa? Umevujisha nini kama ulikuwa hutaki tuone sasa na sisi mambo ya connection? Na ni hatari kama hujaiona mpenzi mtazamaji, fanya na wewe uitafute uweze kuiona. Unajua hivi vitu ukiviangalia unaweza ukaona hawa Mbeya wana makosa, kwa nini mwenzake imevujisha alafu yeye ndo anaona raha kuiongelea. Sisi tunapiga makelele jamani, kujirekodi acheni. Unapojirekodi sisi tukiona lazima tufurahie kuangalia connection. Unajua kwa nini nasema hichi kitu wanafanya dili? Kwa sababu Mange Kimambi anatoa hela kwa ajili ya vitu kama hivi. Sasa haiwezekani umerekodi, umevujisha, alafu utegemee eti sisi hatutaiongelea. Hiyo ni uongo. Kama wewe umerekodi umpe Mange Kimambi akulipe dola 2000, dola 3000, basi tuacheni na sisi tuburudike. Sasa mambo ya kuzimia tena naingiaje hapo? Unatuhuzunisha, tuonekane wa Mbeya nasi tuna roho mbaya. Kitu kimelinki, unasikia Lulu Diva hali yake ni mbaya mpaka sasa hivi yuko hospitali amelazwa, sijui kisa hiyo connection imevuja. Lulu Diva, naomba wewe uwe ndo mfano wa kuiga kama kioo cha jamii. Hii kitu uwe balozi, yani kwamba kuvujisha hivi vitu sio kitu kizuri. Maana mnapovujisha mastaa, kama kuna shabiki yako anakupenda na anaona mbona msanii wangu alirekodi, ngoja na mimi basi nirekodi. Ulishawahi kuona lile kitu mtu anaposti anasema dunia itatikisika? Basi baada ya kuona hii story nilicheka sana, nikasema hata huyu hivi inakuwaje? Afu mambo ya matukio ya connection yakitokaga tu moja unashangaa zinafulizana zinakuja zingine tatu mbili. Basi ni mama mzazi wa mzaa chema, tunasema mama wa Tanzanian sweetheart, namzungumzia Mama Wema Sepetu. Unajua alitokea matukio mengi sana, mara mama ameonekana amehama kutoka CCM kwenda Chadema, mara mama anamwambia mwanae wewe sio mwanangu, sijui kama unafanya mambo haya mimi nakukataa, wewe sio mwanangu. Yani wakagombana gombana mama Wema na nani, akapotea tena zii. Basi amekuja kivingine, namzungumzia Mama Wema Sepetu, amekuja na video yani hata maneno ya kuongea naona aibu, shanga zangu zilikatika. Unajua ukisikia vitu kama hivyo unasema huyu mama naye, mama vipi tena, mama naye mpaka kujirekodi.
Msee mkubwa msee. Lakini iwe ndogo, ikiwa kubwa siwezi. Kama mzigo mzito.
Shanga zilikatika, sijavaa shanga.
Ila mimi nimeangalia ile video nikasema sasa hapa alikuwa anajirekodi mwenyewe au alikuwa video call au anamjibu mtu. Unajua sijaielewa imekaaje hii kwa upande wake. Mama alikuwa anajirekodi amtumie mubabaz le mubabaz au alikuwa anajirekodi amtumie nani? Unajua kwenye jamii haya mambo yapo. Sema tu kwa ajili ni mama wa star na mama wa mtu maarufu, basi inakuwa inaenda viral sana. Kutumia lugha chafu kama kutukana na nini, wamama wengi mtaani wanatumia, lakini linapokuja swala wewe ni mama wa msanii, jamani, unatakiwa uwe makini sana. Chochote unachokiongea kikienda public unaonekana ni mtu wa ovyo sana. Na kitendo alichofanya Mama Wema Sepetu kujirekodi, kuonyesha kwamba anapenda vitu vikubwa, anapenda mizigo mikubwa, anapenda mizigo midogo, isije kawa mikubwa ikamharibu au ikamuumiza. Sasa ndugu yangu pale kwa Mama Wema nimeona hata Mange mwenyewe kasema watu comment, bama usiposti jamani, Mange usije ukaiposti hiyo, yani utatikisa dunia. Ingekuwa ni mama wako mzazi ungejisikiaje? Ungejisikia vibaya. Kwa hiyo tuendelee na hawa vijana kama Mange. Nimeshukuru sana kuona Mange amewasikiza Watanzania kwamba msije akaachia connection ya Mama Wema. Kama mzazi, kila mama ingemuumiza, na kama wewe ni mtu na mzazi wako ingekuuma kwa kweli, kutokana na kuona mama mambo yale. Tumezoea sisi vijana bwana, maisha yanatoka yanaenda, tunaendelea na maisha yetu. Ila kwa yule mama imeji yake iliyo alikuwa ni mke wa mheshimiwa, alafu tena vitu hivyo vinavuja, kwa kweli sio nzuri. Nimefurahia kuona Mange amewasikiza Watanzania na hajaiposti kwenye application yake. Kwa hiyo Wema, tunaomba chonde chonde usije ukagombana na Mange. Hato kuacha salama, ni lazima ataivujisha. Kwa hiyo ishi vizuri na Mange ili asije akamdhalilisha mama yako. Jamani, hii wiki imekuwa wiki ya connection Tanzania. Yaani hatujakaa sawa ukavujisha, hatujakaa sawa hii ni. Basi nataka kukwambia hichi kitu kimi kimenikera kwa sababu mimi napomuona mzazi una mtoto alafu unavujisha picha hazieleweki, kiukweli mimi nakasirishwa na hicho kitendo. Na nataka nikwambie kwamba niliposti picha nikaandika Faima avujisha picha za utupu. Ukiangalia kwenye page yangu ya Karma Story pale utakuwa umeona. Nilivyosema Faima kavujisha picha ya utupu, basi watu wakaanza kulalamika, picha gani ya utupu, kwani umeona nini hapo na nini? Lakini ile ni picha ya nusu uchi. Yaani unaposema mama mzazi ana mtoto wa kiume, alafu yule mtoto lazima akue na ana account Instagram, alafu unaachia picha za mitego. Unaweza ukawa modo na ukaachia picha nzuri na zikawa tu zinakupeleka mbali. Kuachia zile picha, sio umeweka gazeti hapo umeonyesha paja mpaka huku kiunoni. Zile picha sio kwamba ndo utapata umaarufu wa kwenda kufanya kazi nje kimataifa, kwa sababu na uhakika Faima anachokifanya hakimuingizii hata mia. Yeye ni muuzaji wa vitu dukani. Sijui kwamba akipiga picha na gazeti ameziba kidogo tu pale kwamba ndo watu wateja watakuwa wengi. Mteja gani ambaye anaenda kununua nguo ya namna ile? Unajua wakati mwingine mimi nawaza tu kwamba Rayvanny bora alimwacha huyo mwanamke kwa sababu ni mwanamke ambaye anajali sana umaarufu kuliko familia. Yaani huwezi ukawa una mtoto wa kiume mkubwa ambaye ana account Instagram na anaenda akikua, alafu unavujisha picha za namna ile. Unaachia kabisa, unaposti mwenyewe kwa makusudi. Ni bora ungeficha, ungevujisha hata kwa sehemu nyingine ili ionekane kwamba hizi zitakuwa alipiga akaona sio sawa akaamua kuziacha. Sasa wewe mwenyewe ndio umeposti kwenye ukurasa wako wa Instagram. Alafu sisi tumekuja kuripoti ulichokiposti, unakuja kutoka povu. Kwenye baada ya kuposti mimi Faima amevujisha picha za utupu, amekuja kuandika hivi: mkiishiwa habari muwe mnaomba tuwape habari, sio huu upuzi wenu pumbavu. Sasa nataka nimwambie Faima, katika sisi chombo cha habari tulioripoti na yeye nani ni mpumbavu? Kwa sababu hatukukuomba wala hatukukufuata uvujishe picha ya namna ile au posti picha ya namna ile. Na kama mama inaleta picha gani? Sisi ndio mtakuja kutuona ni wabaya baada ya kuiposti hiyo picha mtoto wako akiwa mkubwa. Tunaiposti hiyo picha na tunamtagi pale. Tunamwambia muone mama yako hivi ndo alivyokuwa anavaa, hivi ndo alivyokuwa anafanya. Utatuona sisi ni watu wabaya? Mwanao atatuonaje sisi? Tutaonekana kwenye jamii sisi ni wabaya. Tunavyokurekebisha unatakiwa utii. Hatujakuomba sisi uposti picha za utupu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tazama hii picha alafu niambie wewe hapo chini. Je, anachokifanya Faima hapo chini ni sahihi?
Kuposti picha kama hii inamuingizia nini kwenye career yake kama modo? Maana tunamuona anafanya kazi za umodo, lakini hatujawahi kuona hata kazi moja, labda ameitwa kwenye video kama video queen, labda hata tuone na Kenya, Nigeria, hata hapa Tanzania hatujawahi kumuona. Anafanya kwa ajili ya nini? Ni yeye mwenyewe anajua na maisha yake. Nisikuchoshe sana, nataka nikupeleke kwa ndugu yangu K Mziwanda na yeye akuletee mavitu aliyoko nayo huko. Leo yeye ana nini? Mimi mwenyewe sijui. Twende tukatazame wote alafu tutarudi.
Moja kati ya jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumza ni kuhusiana na msanii Diamond ambaye umefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Moja kati ya swali ni kwa nini Diamond Platnumz a show love kwenye Insta story ngoma yako na asipost kwenye page yake ya Instagram. Mambo yamekuwa mengi. Hili unaweza kulizungumziaje Lukamba?
Mimi nafikiri binadamu wengi wawe na shukrani. Shukrani inakuwa ni ndogo sana. Sasa unajua akishare kwenye Insta story yake, kwa sababu Insta story yake mimi huwa hata akiwa ananionyeshaga, akinipa simu yake nikiangalia, huwa ni mpaka watu 300,000, 400,000, 200,000. Zote ni viewers. Sasa ni wengi, alafu hapo hapo pia waandishi wa habari walipata habari, walichukua wakaipeleka, still aliipush zaidi. Umeelewa? So tuwe tuna kasumba ya kushukuru hata kile kidogo ambacho mtu amekufanyia. Umeelewa? Sasa watu wengi waliowepo wana tabia kutaka kutengeneza ugomvi. Yaani kwa nini? Yaani wanakutengeneza hadi wewe ambaye mtu alikufanyia hata fadhila uhisi kwamba jamaa inawezekana kweli labda kwa nini niweke kwenye sasa haya, unaelewa? Sasa sio hivyo.
Okay, watu walidhani kama wamekuchukulia kawaida sana muone.
Umeelewa? Kawaida.
Kwako uli bless na kukubali kwamba ya
Mimi nimebless sana na nimeshukuru sana kwa sababu hakuna kidogo kwenye utafutaji. Umeelewa? Diamond ana watu wengi sana wanamwangalia. So hata kile kidogo ambacho alikifanya kwa wao wanavyoona, ni mimi kwangu ni kikubwa tu.
Sawa. Moja kati ya jambo ambalo pia ambalo lilizungumzwa sana, nikurudishe nyuma kidogo, ni kuhusiana na kushikana uchawi, kurogana na nini. Lukamba, ushakwenda kwa mganga? Umeenda kufanyaje kwa mganga?
Mara ya kwanza nimeenda, nilikuwa naumwa. Nilipigwaga juju fulani hivi, uso ukataka kuparalyze.
Juju.
Walai kwa pia. Mimi hata ukinichunguza vizuri, uso wangu kuna sehemu moja umepinda kidogo.
Okay.
Nilipigwa juju, nikaa nimepelekwa na enzi hizo na demu wangu mmoja hivi. Akaniambia twende simani wa Sinza pale, nikaendaga. Toka hapo nikaachaga. Mara pili kaendaga kuna mambo yangu mambo mengi kipindi hicho nilikuwa na wake wawili.
Okay.
Hasa nilikuwa napigwa mitela, yani unajua napigwa mitela. Pigwa mitela mingi sana mpaka naona kabisa ni kama siko sawa. Sasa mtu mwingine anakuja ananiambia ni wewe uko sawa. Sasa unajua mimi nilikuwa na stress sana, nikienda huku tatizo, nikiingia huku tatizo, basi nilikuwa na stress.
Kwa umechanganyikiwa.
Kwa hiyo mtu akija akiniambia hivi anaona kama kweli, unaelewa. Kuna muda mwingine unaona yeye ndio unanikaribia kwa mweu, unaelewa. Sasa hivi vilikuwa ni vitu vingi. Kwa hiyo ikanibidi nijikatae tuende na huyo sister nini, nikakutanaga naye pale, mara oh hajafika pale mganga naye mara anatakiwa kafara ya ng'ombe. Nikaona nikaona kwa vitu vikawa vingi yani.
Sio kweli.
Sasa akaanza kunitisha kuniambia mara sasa hivi usipotoa ng'ombe mwanao sasa tunamuondoa mwanao. Ai bwana, hapo ndo nikaanza kuona mambo ya waganga ni ya kipumbavu sana. So niendaga nikamwambia mzee, nikamwambia mzee wangu akaniambia hamna mambo kama hayo, wewe achana nao, sitakuendekeza mambo ya kijinga. So nikaja nikaacha, nikamwombaga Mwenyezi Mungu, nikamwambia bwana Mwenyezi Mungu, kama lolote litanitokea basi nakukabidhi wewe. Mpaka leo mwanangu yupo na anasoma shule na ushapita mwaka.
Hivi sasa hivi uko tayari kuingia, una mke wako najua. Yaani mahusiano ya wanawake wawili yali kuingiza kwenye matatizo kwa namna gani?
Ni stress moja ambayo haijaitokea. Kwa sababu unajua nafikiri wanaoweza kuamudu ni sana huwa ni wale ambao wameshafika kwenye miaka 45, 50, unajua wameshamaliza yani.
Mambo yao.
Hata ukiwafuatilia wengi sana, sio kama age nilioa mimi. Damu mbichi, damu mbichi. Awe ni vita kubwa moja sana. Yaani unakuwa ni stress yani, kwa sababu ukienda huyu huku anasema wewe umpende, ukienda huyu huyu umpende, ukimpenda huyu yani ni vita huyu.
Unakuwa na vurugu.
Huyu ukimposti huyu mbona umemposti, ukimposti huyu mbona yani ni ya. Na yani nikaonaga
Yeah. Basi.
Na
Mmoja tulia.
awali ilifikia tu wenyewe na mimi nikaanza kuwafanyia vitimbu sasa. Kwa hiyo nikaambia sasa atakayeamua kujiangua, yani kujengua na yeye atafute njia.
Okay.
Atakaye kwamba ameona mtanange umemshinda, aseme tukae mezani tuandike fresh. Basi mwenzangu mtanange ukamshinda, nikaandika, nikamwambia okay poa.
Basi mama Ila mnazungumza vizuri.
Yeah, of course tunazungumza kwa sababu tuna mtoto, kwa tunawasiliana, bwana kuna shida hiki na hii, yeye mwenyewe anaweza kana shida 2 3 4 5, nikamwambia wewe na mimi hata kwenye nyimbo yangu nimwambia wewe nyimbo yangu hiyo hapo support, usije ukaniomba hela ya mtoto nafikiri inatokaga bure bure.
Sukuma mama, twende twende. Jambo lifike mjini. Na akasupport vizuri.
Alisupport vizuri na still mpaka sasa hivi anaendelea kusupport, nashukuru sana yeah.
Watu wamekuwa wakimzungumza vibaya sana mpenzi wako, labda kwa vile ni mwembamba na nini, yani maneno yamekuwa mengi. Lukamba, hebu zungumza chochote kuhusiana kwanza na mpenzi wako, alafu pia mwambie chochote mpenzi wako, lakini pia wajibu waungwana ambao wao wanamtafsiri tofauti sana mpenzi wako.
Mimi wembamba wa mwanamke wangu ni mwembamba ambao naupenda. Yaani mimi napenda, yaani mimi napendaga mwanamke mwembamba. Yaani mimi kwa kifupi ni fisi mpenda mifupa. Umeelewa? Mimi napenda mwanamke mwembamba. Mimi mwanamke mwembamba nikimuona tu hivi, yaani huwa najisikia raha sana kiukweli. Yaani najisikia raha, yaani naona yaani hata mwanamke wangu ananijua. Akikatisha mwanamke mnene hapa, hata niangalie, hana hata wala niangalie usoni.
Hata habari huna.
Lakini ikipita chombo moja hivi imenyooka.
Mnyoka hivi.
Imenyooka na dede laba laba. Yaani hapa yani kwanza waga ananizibaga hata bana kabisa macho sana kugeuka, anajua kabisa.
Lazima akuchunguze wewe.
Unajua mimi advantage kwanza ya kwanza kuona mwanamke mwembamba watu hawajui tu. Mwanamke mwembamba ni biashara, yani unajua ni yani mwanamke ambaye anaweza akavaa, kwa sababu mwanamke mimi ni modo, unaelewa, makampuni mengi yanamvalisha brand zao, anafanya hiki anafanya hiki. Alafu ni hawazeki mapema. So umeelewa? So mimi waga najaribu hata kumwambia mke wangu, namwambia mwanzoni alikuwa anaumia. Nikamwambia sikiza nikwambie wewe ni mzuri. Umeelewa? Sasa wewe usitake kuwasikiza watu wa Insta. Kuna kipindi aliwahi kuchukua hadi dawa zile za kunenepa zile. Kanywa siku moja nimemkuta nusu anataka kufa ndani. Yaani kanagaragara, wewe nini? Nimekunywa dawa za nini za kunenepa? Unasema sana. Nikamwambia wewe mweu nini? Hebu tulia hapa, acha masuala yako ya kijinga jinga.
Ndio.
Nikamwambia wewe achana na haya, wewe kula, kula, maintain mwili wako, fanya mazoezi. Of course amekaa vizuri. So Watanzania ni watu ambao wanaongeaga. Wanaongea tu, unakuta mtu anakuja na mdisi mwanamke wako ukimzoom na yeye uangalie bibie hivi na wewe ni mzuri, ukiingia yani unakuta ni wa hovyo haijaitokea.
Naendana.
Unaelewa? Sasa mwingine anakuja anakuambia mwanamke wako mbaya, ukisema hebu na wewe umzoom uone mahusiano yake, ndio unaona ya hovyo. Sasa unaona kwa mimi huwa ni mtu ambaye huwa napenda changu. Mimi napenda changu, nasimamia msimamo wangu.
Okay.
Mimi huwa si ruhusu msimamo wa mtu. Wewe hizo ni hisia zako.
Okay.
Wewe ukimpenda mwanamke mnene ni wewe, ni hisia zako.
Ni wewe. Mimi niliokuwa naye namkubali na nampenda.
Mimi nikipenda mwembamba ni hizo ni hisia zangu mimi kama mimi.
Tusifuatiliane sana.
Mambo unajua advantage ya wanawake wembamba. Ndio unazijua.
Sawa, watu
Najua wanajua.
wanasema kwamba ni kama ni Marioo kwake. Yaani wewe ni kama Marioo, yaani anakulea na nini? Zile safari za Dubai.
Sasa Marioo mimi nafanya kazi, Marioo mimi nafanya vitu vyangu, Marioo mimi ni msanii napeleka hit songs naenda mjini, Marioo yani mimi kwamba sasa ningekuwa Marioo ningekuwa kwanza ungekuwa unaniona ni mtu ambaye na madem tofauti tofauti.
Kabisa. Photographer mkubwa.
Na yani unajua Marioo ni mtu ambaye ana madem tofauti tofauti as long as wana maslahi tu. Umeelewa? Kwa sababu anakuwa anafuata maslahi.
Yeah.
Umeelewa? Alafu kitu kingine mimi wacha wa Tanzania waongee tu kwa sababu nimeshakuwa topic kwenye midomo yao. So hata akisema Marioo, it's fine, mimi Marioo, so what?
Moja kati ya kauli ambayo ulizungumza kuna moja kati ya interview yako, Diamond alishakuwa na mahusiano na wanawake wengi sana. Kwa nini why Zari?
Nafikiri Zari alikuwa ni mwanamke ambaye tayari alikuwa yuko tayari kufanya maisha. Alikuwa tayari kufanya maisha, alikuwa ni mwanamke ambaye nahisi labda aliacha vitu vingi akaamua ku concentrate na kitu kimoja. Na pia mwanamke ambaye amekuzalia mtoto, so mtoto, watoto, afu ana akili, afu ana uwezo kuwahudumia na uwezo kuwahudumia, kuwajali, yani kwa sababu unajua zile anawalea kwenye kuhudumia ndo kulea huko ndani, anawalea vizuri,
Maadili mazuri.
maadili, yani watoto wana, yani huyu ni mwanamke ambaye watu wengi sana huwa wanatamani kuwa na mwanamke wa design hiyo. So ukimpata mwanamke wa design hiyo unaweza ukajikuta unafika mbali sana.
Unafikiri Diamond angekuwa na Zari mpaka sasa hivi angekuwa na mafanikio makubwa zaidi ya hapa ambapo yupo?
Huenda zaidi kwa sababu yule ni Zari ni mtu ambaye anapenda sana mafanikio. Ni afa alikuwa anapenda, ni mtu ambaye yani wa matashti, anatakagi kitu kidogo. Hasa Diamond na yeye ni mtu wa hivyo.
Kabisa. Yaani ni kama walikuwa wameendana.
Umeelewa? Yaani walikuwa wameendana kwa sababu Diamond ni mtu ambaye huwa jambo lake hatakagi hata siku moja liende kwa udogo.
Umeelewa? Sasa na Zari alikuwa ni mtu wa design hiyo. Kwa hiyo mkipata ile spirit ya kukutana watu wawili ambao mna kila kitu chenu mnataka kifike mbali,
Jambo linakuwa
huenda Mwenyezi Mungu angekuwa amewafikisha mbali sana.
Of course, moja kati ya kapo ambayo imekuwa ikipendwa sana na mimi nilikuwa moja kati ya shabiki wa kapo hiyo ni kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Na Zari ni moja kati ya mwanamke ambaye amezaa na Diamond na Watanzania karibia 90% wanamkubali kinoma noma. Yaani Zari mpaka leo akishtuka Tanzania basi kidogo Easter itatikisika kidogo. Unafikiri ni kwa nini Watanzania mapenzi yao yameenda sana kwa Zari?
Nafikiri kwa sababu Zari aliamua ku sacrifice kipindi ambacho Diamond watu walikuwa hawawezi kumthamini.
Yeah. Ni kweli.
Umeona, tumeona wanawake wengi sana ambao walikuwepo wa Diamond na hawakuweza kumzalia. Kwa kipindi mpaka Diamond akawa watu wanamwambia huyu azai, huyu azai, huyu azai.
Freemason huyu.
Ehe, si nini na nini. Akaja akampataga Tiffah.
Yeah.
Watu yani ndio maana mpaka leo hajawahi kutokea mtoto star kama Tiffah Afrika.
Yeah, of course.
Ukimtafuta utawapapasa papasa sana, lakini Tiffah aliondoka na yani Tiffah aliondoka na upepo kwa sababu watu wengi walikuwa wamemsema sana Diamond kuhusu mtoto.
Na ndo mtoto mwenye followers wengi.
Kwa hiyo nafikiri ni mapenzi ya Watanzania mengi yakahamia kwa Zari. Watu wakaona wakawa wanampenda Zari, wakaona kabisa kweli amekuja kutuzalia. Afu of course yule ni Mganda unajua mpaka kuja kuzaa Tanzania na maana aliwaheshimu wa Tanzania.
Yeah.
So kivyovyote vile Watanzania lazima watampenda.
Ni kweli. Yeah. Hivi unakwenda kuwa mtu mkubwa sasa kwenye soka, kwenye engo ya kimuziki. Tutarajie na wewe siku moja tutampata wale bosi Lukamba, unaona Mandinga, watu fulani wale wanaitwa machawa. Tutakuona nao watu
Mimi watu wa vile siwezi kuwa nao.
wakubali kabisa.
Yaani mimi siwezi kukubali chawa kwa sababu chawa ni chawa, of course chawa mara nyingi sana huwa ni mnafiki.
Ni kweli.
Chawa wanasema ni kuna neno moja wanasema chawa ni nipe nini ile manager ile neno gani ile? Kuna neno moja hivi la jana chawa wanasema chawa ndio mzee. Chawa ni ndio mzee.
Okay.
Yaani wewe liwe baya ndio mzee, likiwa zuri ndio mzee, hale ndio mzee, nene nene ndio mzee. Huyo ni chawa.
Of course.
Sasa unatakiwa upate watu ambao wanaweza kukwambia ukweli.
Yeah.
Ukiona mtu anakwambia ukweli, yani watu ambao wanakwambia ukweli wanafanya nini? Yaani kunisifia sifia ovyo ovyo sio kwamba eti ndio unanikubali. Unanisifia kwa maslahi.
Yeah.
Yaani unani for maslahi.
Yeah.
Kwa nini ukwenda kumsifia fulani ukanisifia?
Yeah.
Maana haikatazwi mtu kuna nini, lakini kuna ile unaona too much, unaona kabisa
Mbona kama muongo ananiongopea?
kuna uongo. Unajua hata sisi ambao tu ni unakaa pembeni unakuwa unaona hii too much.
Huyu ni muongo.
Unakuta mwingine atalia, mwingine atafanya hiki, yani unaona kabisa yani mwingine anakuonyesha hisia kiasi kwamba hata mama yako mzazi hajawahi kukuonyesha hizo hisia.
Huyu muongo.
Umeelewa? Ni sio kweli.
Juzi tumemwona H Baba ameenda Wasafi, amevaa boxer, amepiga amesali kabisa pale nje. Moja kati ya clip ambayo watu wengi wametafsiri tofauti na watu wengi wameonekana kuchukizwa na ile tukio. Unafikiri kwa nini H Baba amefanya vile na ndi haya ambayo unazungumza kwamba machawa ni wanafiki?
Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu amsamehe.
Bwana H Baba hata kama anatafuta hela sio vile.
H Baba historia yake kidogo fupi. H Baba aliwahi kuwa na mahusiano ya kirafiki na wazee wangu.
Yeah.
Yaani mzee wangu mimi anamjua H Baba. Anajua H Baba anajua. Hata akija kuipata hii clip atajua vizuri. Juli Taxi unamfahamu?
Yeah.
Juli Taxi. Juli Taxi yule wa Saladini wa zile nini, yule ndo amewalea kina H Baba.
Yule ile kidogo. Yeah. Okay.
Amewakuza. Lakini kwa kitendo ambacho amekifanya H Baba sio cha wanaume kiukweli, to be honest, hata kama akichukia achukie, sio vizuri kwa sababu kitendo cha kuabudu, anaabudiwa Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Yeah. Yeah. Anasujudiwa Mwenyezi Mungu.
Yani kusujudu unamsujudia Mwenyezi Mungu peke yake. Usiweke unafiki mbele mpaka ikafikia hatua ukawa unamkufuru hadi Mungu wako. Umeelewa? Yani hatukatai, tunatafuta riziki, lakini isifike riziki ikawa inatufanya tunakuwa tunadhalilika yani.
Yeah. Maana kule ni kujidhalilisha.
Yani kule ni kudhalilika, yani unamdhalilisha mwanamke wako, familia yako, unadhalilisha mpaka dini yako, mpaka ukoo unadhalilisha.
Familia mpaka ukoo ulikotoka.
Sio jambo zuri. Umeelewa? Yani Usitafute way ya kutaka kuonekana kwamba wewe unamkubali mtu sana wakati kiukweli sio.
Sio ukweli.
Yani sio ukweli. Yani ni kwa sababu tu umeona umekataliwa sehemu, umeamua urudi.
Umeamua urudi upande wa pili.
Tusio wanafiki, tuwe real. Kama umtaki mtu, unamhate mtu, still kwenye msimamo wako wewe una hate tu.
Yeah, sikukubali.
Umeelewa? Yani isiwe kiasi hicho. Lakini pia adui anaweza akaja kuwa rafiki. Lakini kwenye utaratibu unamwangalia mtu anajirudi tayari. Hawezi kana mpaka mama, hapana, unakuwa unampatisha dhambi hata yule mtu ambaye yani sio, unaelewa? Mimi mwenyewe ingekuwa ndo Simba, mimi mwenyewe nisingependezwa na hicho kitendo.
Hakufanya kitendo kizuri.
Ningemueleza tu nikamwambia, ndugu yangu, nafasi nitakupa, lakini usifanye hivyo vitu kwenye public kwa sababu sio vizuri. Unamtengenezea watu unajua watu wanamtukana Diamond, wanaanza kusema kwamba Diamond anajiona Mungu mtu, sio anafanya nini na nini, anasema unaelewa?
Watu wana tafsiri tofauti. Yeah. Wakati makosa si ya kwako.
Wakati sio yeye, umeelewa? Yani sio, yani vitu vingine ambavyo mnaenda mnafanya mpaka mtu sasa anaanza kutafsiriwa vibaya.
Kabisa.
Wakati sembuse maskini ya Mungu hata ukuta hata ofisini alikuwa yupo.
Na alikuwa labda inaonekana hajui kwamba kuna mtu
Wala hajui, kwa sababu pale yeye hakwenda kwa ajili ya Diamond, ameenda kwa ajili ya interview ya The Switch nafikiri. Sasa wengine lawama zote wanampa yule, wanampa yule. Jamani, tuangalieni machawa, tunajua tunatafuta hela, tunatafuta riziki, lakini
lakini tupime kwenye utafutaji wetu.
tupime, tuweke hivi vitu viwe sawa, isifike hatua kama sasa ikawa kama turn too much. Sasa hata mtoto sasa, hata mtoto wako unakuwa akiwa unaona, yani una da, yani unamdhalilisha shuleni wapi, yani kuna vitu vingine tuwe tuna vipimo kidogo.
Anajisikia vibaya. Target yako kwenye mziki ni ipi? Ni kuachia album ama kuja kuachia EP? Tayari umeshaachia ngoma. Mziki unaenda na watu wamekubali, ama piano, mziki ambao umeuchagua kuingia nao kwenye soka, kwenye soko. Soka linanikaa kwenye kichwa. Kwenye soko. So tutarajie nini sasa cha mwisho?
Kwanza nafikiri baada ya wiki 2 tutatoa EP.
Okay.
Kama baada ya wiki 2.
Baada ya wiki mbili. Wewe unaonekana kitambo ulikuwa unasoma tu hii game.
Kata iko ananiambia wewe ulikuwa umekaa unabunda unaiba.
Yaani wewe ulikuwa unachunguza tu.
Kuna mmoja alikuwa ananiambia umeiba daftari eti umeiba. Umemwibia Simba daftari eti.
Wewe lazima daftari, maana sio kitu kirahisi rahisi. Ipi ndani ya wiki mbili.
Na EP itatoa EP ya nyimbo kama 3.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi ni muda ambao tunatakiwa tuwe busy kidogo kwenye kuachia magoma.
Yeah.
Kwa tutatoa nyimbo. Still tutakuja kutoa album pia. Mi focus yangu ni na focus international sana. Yani kibongo bongo wapo wasanii wengi sana. So kama utakuwa na mshabiki wao na unamshabikia mtu wa kibongo bongo sana sawa, lakini kila mtu anakuwa na, kwa hata the way nyimbo zangu zitakuwa kwa natoka ni maadhi fulani ambayo kidogo kuna ubongo kidogo kuna international.
Watoto wanasikiliza.
Watu wote ili tupate kidogo you never know, anaweza akasikiza Justin Bieber ukasikia tu yo Lukawise.
Na choo.
Njoo tupige kitu kile. You never know, unajua sisi Afrobeat ujue kuna vitu sasa hivi watu ukiangalia nje watu wengi sana wanapenda kutengeneza afro sasa hivi. Hata ukiangalia wengi sana sasa hivi wamependa muziki wa Kiafrika. So you never know. Yaani maisha tunaweza kushangaa leo baba kesho unanikuta kule unashangaa.
Jambo limeinuka.
Haiwezekani, si alikuwa yule kameramani, haiwezekani. Dogo.
Wala kupiga. Okay, show love chochote kwa mashabiki zako ambao sasa hivi inawezekana wanakufuatilia kupitia SwahiliflixTV, kupitia Watoto wa Mjini.
Kiukweli nawapenda sana na nawashukuru sana kwa support ambayo wamenionyesha. Yaani sio kitu kidogo sana watu kutoka kwenye kushuti nini afu watu wakakupokea kwenye muziki na still wakaendelea kushow love, wakatu wanatuma ma clip kwa wale wote ambao walitumia muda wao kujirekodi, wengine kushare, kufanya nini. Nawashukuru sana na pia waendelee kustream YouTube, natumia Lukamba Official, Instagram Lukamba Official, kila chocho mimi ni Lukamba Official tu. Yeah, so nawashukuru sana, napenda sana and endeleeni kusupport. So after 2 weeks EP.
EP inatoka. Of course mimi najua utakuwa umefurahi sana na umeenjoy kwa kile ambacho tumetoka kukizungumza. Story tumepiga nyingi kwenye kila engo tumegusa kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unahitaji. Si ndio Watoto wa Mjini tunaukarabati mji kukufafanulia kile ambacho inawezekana kipo kizani unatakiwa kukipata.
Huyo ndo K Mziwanda nakwambia, akianzaga maswali yake yale ya kiuchokozi ya kuchokonoa chokonoa, unaweza ukasema ana hata haogopi huyu, atakuja kupigwa siku moja. Ndo mimi naonaga, namwambia kila siku, wewe utakuja kupigwa ndugu yangu, mwisho wa siku uonekane kwenye screen una manundu hapo, unashindwa kufanya mambo yako. Haya, Tukiachana na mambo yote ya connection tumeshayamaliza, basi kuna ile mambo ya kililili, anaolewa dada huyo, anaolewa, anazungumzia Nandy, mambo ya vibokata yameanza na mambo ya harusi, maandalizi, mambo yananukia nukia, unaambiwa jamani, hii harusi anafanya Nandy na Billnass hawajaomba mchango hata 100. Nikasema kumbe hawa watu wana hela. Billnass kumbe ana hela. Unajua imenikumbusha kitu gani? Imenikumbusha kabla Billnass labda hajafanikiwa vizuri kimaisha, mama mkwe, namzungumzia mama yake Nandy, alikuwa anamkataa kabisa, anasema wewe huwezi kumuoa mwanangu, msanii, una biashara ya kufanya na nini. Lakini sasa hivi Billnass ameonyesha jeuri ya fedha. Licha ya kwamba tunasikia amemjengea Nandy kagorofa kake kamoja huko Mbezi, na tunaambiwa hii harusi hachangishwi, na harusi inafanyika siku 3 mfululizo. Achana na mambo sio ya kibokata, achana na mambo ya kitchen party, achana na mambo ya send off. Kwenye harusi ya upande wa bwana harusi amesema kuna boys out. Hiyo ni wanaume tu wanakuwa wanaenda wanajivinjari kwenye harusi. Wanarudi wanaenda girls out. Halafu wanaenda mixer wote kwa pamoja. Jamani, mbona kama itakuwa hii funga mtafu, hii harusi mbona ni hatari? Ukikaa huku mwenyekiti anakuambia mtu wa nani, mkurugenzi wa Al Jazeera amempigia Khalid nini sijui hala nini pale, anasema kwamba amempigia, anamwambia kwamba vipi harusi ya Nandy na Billnass tuionyeshe kwenye channel yetu ya Al Jazeera.
Kongo, Uganda, Kenya, Komoro. Anayeolewa anaitwa nani? Nandy. Jina lake la pili? Malkia Prince of nini?
African Prince.
African Prince. African Princess. Mimi nimesoma kidogo nje. African Princess ndo anaolewa. Sio jambo la mchezo mchezo. Na anaolewa na Billnass. Yo. Birnenga. Sio jambo la mchezo mchezo. Lakini kingine cha kushangaza, tukapigiwa simu sasa na ma CNN huko, napigiwa, yeah, Mr. Steve, what's up? Where is wedding Nandy and Billnass? Naambia is here, welcome. Wanakuja BBC nao. Juzi nilikuwa na huyu bwana Al Jazeera, anaitwa nani yule Sheikh?
Sheikh nani Al-Udidi Huda.
Bididi Hulda.
Huda.
Bididi Hulda. Bididi Hulda wa Al Jazeera ananiambia yala hafidha kula inna labdani ala hafidha hanani.
Akasema limadha?
Limadha la hanadi la kula hafidh nadi yakula anna in Billnass yashallah. Nikamwambia ya Allah, Al Jazeera. Al Jazeera. Masheikh mantum kule wamekaa, masheikh wamekaa. Wananipigia simu mimi, waambia Nyerere al-Hafidh al-Azim al-Azim nadi Billnass yakula haja hadil habib. Naambia ya Allah, ya Allah, halo karibuni.
Akasema hivi yani ya kweli au ndo maneno ya nini mie ya Steve Nyerere? Unajua maana ukimpa Steve Nyerere shughuli yako. Kwa hiyo Billnass alijua mimi natumia gharama sana, lakini natakiwa nipate mtu muongeaji. Hapa amekaa upande wa bibi harusi amekaa Mwijaku, upande wa bwana harusi amekaa Steve Nyerere. Steve Nyerere anaweza kaongea uongo kama anaongea kweli vitu pointi, lakini kumbe ni uongo uongo uongo, mradi tu anasifia. Unajua uchawa mwingi. Unamwambia tajiri hana baya, huna baya tajiri. Kwa hiyo sijui kama Steve Nyerere amelipwa au ni kwa ajili tu ameamua kuwa mwenyekiti na yeye atembee na upepo wa harusi ya Harusi ya Billnass na Nandy. Sijui wana makubaliano gani, maana harusi haina michango na tunamjua Steve Nyerere kwa kuchangisha changisha yuko vizuri. Kwa hiyo tusubiri na tuone harusi itakuwaje. Watoto wa mjini lazima tuwe pale, tuangalie kila sekta, Nandy na Billnass hii harusi inaenda kuwaje. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, jiandae na harusi ya Nandy na Billnass inaenda kuwa haijawahi kutokea Tanzania.